Taariikh dheer oo soo jiran oo ka dhexeeya Carabtii timid gobolkan xeebta iyo dadka ku nool gobolkan ayaa weli raadkeeda oon tirtirmin labiskan asalkiisu uu yahay. Dr. Mutesa Xuseen waa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda ismaamulka Kwale. Waxaa haatan loo diyaarinaya oo loo xiraya labiskan khaaska u ah ninka arooska ah, waxaana wejigiisa ka muuqata farxad aada u sarreysa. Mid ka mid ah maamulka xarunta Khamiisa oo loogu diyaariyo labiska qaabka Carabta arooskooda ayaa waxa uu warbaahinta Star u sharxayaa waxyaabaha ay ku jecel yihiin dadka ku nool gobolkan xeebta marka ay aroosayaan xirashada labiska noocaniya.
Majina naitwa Salim Abdullah Bajber, ni mmoja katika wasimamizi wa Kamisa Thobe Experience ambao iliyoko Mombasa na Nairobi. Mashallah, wajua hapa Mombasa zaidi watu wame mix culture na kulingana na kwenye harusi zao watu wanajaribu sana kuvaa kama Kiomani ama Kisaudi ama Kiimarati, kwa sababu Waomani ndio kwa mara ya mwanzo walikuwa wakitawala specific area hizi, na ndio maana watu wengi sana wanajaribu sana huwa kuvaa Kiomani.
Naitwa Swale Nzao, mimi ni mkaazi wa Kwale. Nimekuja hapa na ndugu yangu, mimi ni chandama wake, nimetoka kuoa Mambrui, na vile tumevaa hizi nguo unatuona hivi ni design ya Kioman. Na tunapenda culture yao kwa sababu nguo zao wakivaa wanavaa vizuri. Ukionekana hivi ukivaa kama bwana harusi ama chandama unaonekana muonekano wako ni mzuri. Ndio maana tunapenda mavazi yao ya Kioman. Oh, unajua Waoman walikuja Kwale, wao walileta Uislamu Kwale. Sasa wakatufunza namna ya Uislamu huko, wakatufunza namna venye wanavaa nguo. Kwa hiyo tumechukua culture yao kutoka hiyo time wakija huku kitambo.
Dr. Mutasa Xuseen oo ka soo jeeda deegaanka Kinango oo ka tirsan ismaamulka Kwale ayaa xafladda arooskiisa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ay ka ahayd barasaabka ismaamulka Kwale Fatma Achani. Waxaana halkan lagu soo dhoweeyey aroosadda oo iyadana ka soo jeeda deegaan kale oo aan deegaankan ahayn oo lagu magacaabo deegaanka Mambrui oo ka tirsan ismaamulka Kilifi. Arooska iyo aroosaddu labaduba isku reer ma ahan, laakiinse isdhexgalka u dhexeeya bulshada gobolkan xeebta ayaa waxa ay tani tahay mid sii xoojinaysa dadka deegaanada kala duwan ka soo kala jeeda ee isguursanaya. Barasaabka ismaamulka Kwale Fatma Achani ayaa dardaaran u jeedisay arooska iyo aroosadda, waxaana ay sheegtay in qoyskan sidii loo sii adkeyn lahaa jiritaankiisa uu yahay mid ka bilaabanaya marwada iyo saygeeda.
Na niwatakia kila la heri. Mimi pia nimekuja kama rafiki na nikiwa gavana pia. Mimi ni rafiki wa mama bwana harusi. Bi Mwanasiti ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hivyo mimi ni rafiki wa familia hapa, na pia mimi ni gavana wa jimbo hili. Kwa hivyo hawa wawili wote ni wanangu. Mimi nawatakia kila la heri. Ndoa ina mambo mengi, ina starehe na pia kuna wakati ambao ni wa misukosuko. Kwa hivyo ndoa inahitaji uvumilivu. Bi Khadija, wewe ni mtu ambaye umesoma, una kibarua, daktari nawe pia, lakini haya mambo yote huwa twayaacha mlangoni tukiingia ndani ya nyumba. Lazima tuheshimiane. Hadija, pia kwa upande mwingine ule wa Msambweni, wewe pia ni mtu wangu. Nataka tu nikwambie, ndoa ina mambo mengi. Mimi na ugavana wangu, nikifika nyumbani mimi ni mke wa mtu. Ugavana na uvulia mlangoni. Nikifika ndani lazima nimheshimu mume wangu. Nataka tu nikwambie, kamheshimu mumeo, heshimu ndugu za mume, na nyote ndoa itakuwa na amani. Mimi nataka tu niwatakie kila la heri.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kinango, ismaamul goboleedka Kwale.